Hey, kwa huyu jamaa anaita Ayubu. Unamuona huyo anasema sahii Ayubu amerudi Tanzania, yeye na bibi yake na watoto wake. Amesema zile pesa imebaki wacha kulia huko sasa. Kuna mkale moja alikuwa anaitwa Eva, tulikosana hii juu ya Ayubu. Kaambia hizi vitu Ayubu nafanya ni uongo, ni script, sijui nini nini Ayubu anajifanya, hakuna kisu imedungwa. Tulikosana juu ya Ayubu. Hata niambia unaweza kukosana juu ya Ayubu, tunaweza uana juu ya Ayubu. Huyo msichana alikuwa msichana mkali, alikuwa na kofia Ayubu. Wangapi walikuwa na kofia Ayubu kwa vitu vya vipindi, vitu vya uongo. Tena nilisema ni MTZ. Sahii inawaramba, wamenyamaza. Sikii wakinena, sikii wakisema, ukiwakumbusha hizi picha wanakasirika, wana feel bad. Ndio yeye amerudi nyumbani, anahofia yeye pia hakuja akakidnapiwa na watoto wake. So amesema wacha niende nijienjoy huko, yeye na ndugu yake na bibi yake na yeye na familia huko Tanzania. Hivi ndio unabebwa ufala wa Kenya, hivi ndio unabebwa gunia wa Kenya. Ni mzuri kurudi nyumbani, mzuri kukaa huko, enda ukae huko paka hii maneno tulie, enda ukae huko paka hii maneno malizwe. Kwa sababu gani? Ulisaomba msamaha, kuna wale wamekusamea, kuna wale hawajakusamea. So kitu mzuri ulisaomba msamaha ukasema kweli yako bila iko. So enda tulie kwenyu, kaa kwenyu, kula pesa imebaki. Kama wewe ulipewa pesa nyingi kula, kama wewe pia ulitumiwa kama wengine, sauri yako pia. So kwa wale wa fans, ukiwaambia kitu asikii, ukiwaeleza kitu asikii. Na tunasema mwenye masikio mwambie sikia, mwenye macho mwambie tazama. Na kama hutaki kusikia ile na kufundishwa, utafundishwa na ulimwengu. Umejiona na macho, umejiona na mapua, umejiona na masikio, umejiona na roho. So maamuzi ni nyinyi, nyinyi wa Kenya ambao wako ndani ya Kenya, nyinyi wa Kenya huko nje ya Kenya. Umeona vile umechezewa game, umeona vile umekoniwa bila kutumia nguvu, wametumia tu akili, akili smart akili, na umekonia mamilioni, ma thousands. Hivyo ndo Kenya wanakuwa, na bado wako na macho kali, hawataki kuomba msamaha. Ayubu alishaomba msamaha, so hakuna mtu atamwekea nini nini, alishaomba msamaha, anafaa asimamiwe kwa sababu alishaomba msamaha. Kitu mimi nilikuwa nataka kuripoti tu, amerudi kwao ushago, amerudi kwao nchi yao, yeye na watoto wake. Na gani amehofia haenda akakuja akafanyia kitu mbaya na bosi yao, former boss yao, former manager yao, former tajiri yao, former work yao, former CEO yao, ambayo amechange jina True K anajiita True Conman, amechange jina True J anaita Director J, anachange anaita Director Conman. So wale imebaki Kenya, nyinyi hamueni kama utampeleka ndani, kama utamsamea, hamueni. Kwa sababu siku hizi pia sioni watu wakisanya pesa. Sasa sijui wanasanya pesa kwa group. Unajua kuna WhatsApp group, lakini siku hizi sioni wakisanya pesa. Pin number, pin number, pin number, pin number, Ayubu amedungwa na kisu. Pin number, Ayubu ako hospitali. Pin number, Ayubu ametakiwa na wakora. Hey, hey, hey. Hii Ayubu amepewa imetukanwa. Huyu jamaa nimetukanwa juu yake, nimechukiwa juu yake, nimeongeleshwa juu yake. Huyu jamaa huyu anaita Ayubu Mtanzania, nimetukanwa juu yake na wanawake ambao walikuwa kwa group ya Director J. Wanawake wagafu walikuwa kwa group ya Director J, wanawake wagafu.